Habari za mchana. Mi naitwa Yvonne Sherry maarufu kama Mona Lisa. Niwakaribishe sana, na ikiwa ni takriban wiki mbili toka mchezo huu mpya kabisa na wa kipekee umezinduliwa, mchezo wa Cheza Pesa ambao unampa nafasi Mtanzania kujishindia mpaka milioni 30 ndani ya dakika 2 kwa kucheza kwa dau dogo kabisa la shilingi 500 hadi 2000. Lakini licha tu ya kwamba anajishindia ndani ya dakika 2, pia anapata tiketi ya kuingia katika jackpot ambayo inafanyika kila siku ya Jumapili saa 3:30 usiku kupitia ITV. Na wiki iliyopita, yani Jumapili ya tarehe 13, tulifanya jackpot yetu ya kwanza kabisa na shilingi milioni 15 ziligawanyika kwa washindi kama ifuatavyo. Milioni 10 ilienda kwa Bwana Bashiri Ali Shenkiaya ambaye ni mbeba mizigo kwenye soko kuu la Arusha, na milioni 3 ilienda kwa Bwana Agustino William Shemahonge, dereva wa magari makubwa Morogoro, na mwingine ni Bwana Elisante Isaac Saro, fundi umeme kutoka Arusha, ambaye yeye alijishindia shilingi milioni 1, na milioni 1 nyingine iliyobaki tuligawanya kama bonus kwa watu 10 tofauti tofauti. Lakini sasa kikubwa ambacho kimetuleta leo hapa, toka mchezo umeanzishwa kama nilivyokuambia wiki 2, na leo hii tuko na mshindi wetu ambaye yeye amejishindia katika ile draw ya dakika mbili mbili, ambapo alipatia kulinganisha namba zake zote 5 ambazo ni namba 1, 6, 4, 2, 2, na alicheza dau la shilingi 500 na amejishindia shilingi milioni 7.5. Tuko naye hapa Bwana STEVEN MASASILA Njashi, mkulima kutoka Bagamoyo. Kwa hiyo tuko naye hapa, tuna furaha kubwa sana ya kuwa na mshindi wetu. Pengine na yeye atuelezee ni jinsi gani alicheza, ilikuwaje na anajisikiaje kushinda dau hilo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa STEVEN Masasila.
Avute hivyo.
Naitwa STEVEN Masasila. Niko Bagamoyo pale, wilaya Bagamoyo, Mapinga, kitongoji alimaarufu kinajulikana Mingoi. Mtu ukiwa unatokea Dar es Salaam, ukivuka tu daraja pale ndo unafika pale, kuna sehemu inaitwa Mingoi, mimi ndo nakaa pale.
Okay.
Yeah.
Haya bwana, ilikuwaje mpaka ukacheza Cheza Pesa?
Sasa bwana mtangazaji, kilichonivutia kwanza ni mchezo mpya. Niliona kama takriban kama wiki moja iliyopita nyuma huko, naangalia taarifa ya habari, nikaona mchezo mpya ule, namba zake 551 551, unacheza dau la shilingi 500, unatafuta namba ambayo inaweza ikakupa ushindi. Sasa nakumbuka ilikuwa siku ya Jumaa juzi, ilikuwa tarehe 13 Jumapili.
Jumapili.
Sasa nikatoka nyumbani nikaenda pale barabarani pale, kakaa pale tunapiga stori. Nilikuwa na shilingi 10,000 mfukoni. Kasema nikachukua 5,000 nikaweka kwenye M-Pesa yangu, 5,000 nikabakisha, ndo nikaanza kucheza. Nikacheza mara ya kwanza, nikacheza biko, nikaambulia patupu. Nikachukua tena, nikacheza tena hii Cheza Pesa. Sikufanikiwa. Basi nikakaa muda kidogo, majira kama ya saa 12 na dakika 41 nikacheza tena Cheza Pesa. Sasa wakati huo kwenye salio langu likawa limebakia shilingi 1,600 na hivi na point point. Sasa nikachukua, nilivyoanza kucheza nikachukua ile namba salio lile nikaligeuza sasa kuwa namba yangu ya bahati. Na nikaangalia muda, ilikuwa ni saa 12 na dakika 41. Sasa nikacheza ile namba ya salio lilobaki kwenye kaunti yangu, nikaweka namba 1, nikaweka na namba 6, Nikaangalia kwenye muda, maana ilikuwa saa 12 na dakika 41. Nikaweka 4, afu nikaongezea tena 2 zingine ikawa 422. Basi muda kidogo, ndani ya dakika moja tu, dakika kama 42 ndo nikapokea message inayonipa hongera, umeshinda, umepatia na namba 5. Sasa ile message mimi nikawa sijaifuatilia, sielewi. Nashinda mbona hela sioni? Naona tu kuna vijinamba namba tu pale vimeandikwa TS -6 -006. Sasa nikaka, sasa kama nikushinda hela yenyewe mbona sioni? Sasa nikakaa tu hivyo hivyo, baadaye kama kwenye saa 10 na kwenye saa 1 na hivi nikapigiwa simu na dada moja anaitwa Jacqueline. Kaniuliza pale, wewe unakaa wapi? Nikajieleza. Ulishaanza lini kucheza huu mchezo? Nikasema sina muda mrefu, takriban kama labda ni mara 4 au mara 3 hivi. Bwana wewe ndo mshindi wetu. Mimi nikaitikia asante. Akaniuliza swali, unaishi wapi? Nikamuelewesha umri wako, nikasema. Akaniuliza tena, mbona hujafurahia? Nikamwambia nimefurahi. Basi akanipa maelekezo kwamba kesho, akaniuliza una namba ya akaunti ya benki NMB? Nikamwambia sina. Basi akanipa maagizo kwamba kesho nenda akafungua namba yako ya akaunti, na kweli jana nikaenda nikafungua akaunti yangu. Baada ya hapo akanitumia shilingi milioni 1 kwenye akaunti yangu. Nikaangalia muamala unasema, ndo nikaamini kwamba kumbe hawa watu ni watu wa ukweli wala sio wababaishaji. Bahati nzuri sasa tukaa leo nikafuatilia, tukaa tunawasiliana na dada moja anaitwa Agata yule pale, akanipa maelekezo mpaka nimepanda gari nimetoka huko mpaka Kawe, kaja tukapokelewa pale na mpaka tumefika hapa. Ndugu mtangazaji, mimi nilishinda kwa staili hiyo.
Haya, labda pengine ndugu zangu mna maswali juu yake.
Ngosha, una familia ya watu wangapi na uliwaambia nini baada ya leo kuona umekuja ile message? Ulikaa tu mwenyewe kimya kimya au ulishare na watu wengine? Ilikuwaje kwaje? Hebu tuambie.
Mimi kwa sababu message ilikuja niko barabarani, ila kuna kijana mmoja tu wakati dada Jackie ananipigia simu tunaongea, nikamwambia bwana, nimepata taarifa kwamba nimeshinda. Umeshinda? Akasema angalia sije akawa yale matapeli. Sasa nikasema lakini sasa ndani ya moyo wangu ukawa yani kuna amani tu. Sasa nikajiuliza, sasa kama ni matapeli amejuaje mpaka ile namba niliyoshinda ameitaja? Mimi nikaamini kwa sasa kwamba huyu ni alonipigia ni mtu sahihi, sio matapeli. Baada ya hapo sasa mazungumzo kuendelea, na akanihimiza nifanye kama nilivyoeleza kwamba nikafungue akaunti, alafu baada hapo utakutumia baadhi ya hela. Nilipoona muamala umesoma ndo nikaamini kabisa 100% kwamba hawa ni watu sahihi, wala hata sio matapeli.
So fedha una malengo nazo vipi?
Fedha malengo yapo. Kwa sababu si unajua hela ni hela. Uwezo sijawahi kupata mtu kwamba akapata hela afu akakosa malengo. Mimi malengo ninayo, tena ni malengo makubwa tu. Naweza nikaongezea kibanda pale nyumbani kwangu nikajenga ili iwe kumbukumbu. Na nataka nifanye kitu ambacho sio cha kupotea, cha kufutika. Maana kama ni sijui kanunue pikipiki, gari, pikipiki inaweza likagongwa au likaibiwa, kwa hiyo kumbukumbu inapotea. Kwa sababu hii hela mimi nitaitumia kwa kuweka kitu ambacho vizazi na vizazi watafanya nini? Watakishuhudia kwamba nilifanya hivi, mzee alicheza akafanya hivi, afa amefanya hivi. Mimi lengo langu ni kuweka kitu cha kumbukumbu maishani.
Utaendelea kucheza lakini au ndio basi?
Hata sasa hivi hapa nacheza. Siwezi kuacha. Si unajua tena ukilamba chumvi imekolea. Sasa hapa ndo mmenichokoza. Na nitawapuna kweli kweli.
Unaambiaje wengine ambao hawaamini vitu kama hivi?
Mimi wa Tanzania napenda tu niwaambie kwamba ni watu kwanza niwatoe wasiwasi kwamba huu mchezo wa Cheza Pesa ni mchezo sahihi na ni wa ukweli. Wewe ambaye mtazamaji unanitazama, mimi ndo nimeshinda na nimeamini. Basi nakuomba tu uamini pamoja na mimi kwamba huu mchezo ni wa ukweli. Cheza siku yoyote ile, Mungu anaweza akakusaidia ukashinda. Mimi mwenyewe sikuamini, lakini leo niko hapa.
Nakabidhiwa mpunga wangu. Kwa hiyo na wewe nakusii unayenitazama huko, cheza.
Umeshinda milioni 7.5, lakini unaweza kutuambia labda tangu umeanza kucheza Cheza Pesa, labda ni kiasi gani kwa ujumla umecheza mpaka sasa hivi?
Kwa tangu nilivyoanza kwanza nashukuru hilo swali. Huu mchezo yani takribani mimi sijatumia gharama kubwa sana. Sana sana labda haizidi hata shilingi 2000 haizidi tangu nianze kucheza. Kumbuka mchezo huu nimeuona wiki iliyopita. Nikacheza mara ya kwanza sikupata, lakini nikaendelea. Mungu akanisaidia juzi tarehe 13 nikacheza pigo moja tu 500 tu ikaangusha mbuyu.
Sawa, asante sana.
Yeah.
Kuna swali lingine? Hakuna, eh? Basi tunawashukuru sana, na mimi niseme kwamba lengo kubwa la huu mchezo ni kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania waweze kutimiza malengo yao kwa dau dogo kabisa. Mnamuona bwana mshindi wetu hapa ana mpango wa kwenda kuongeza kijibanda au kinyumba, maanake useme kibanda ni nyumba kabisa, lakini kwa dau lake dogo tu la 500 ambalo amecheza ameweza kujishindia milioni 7.5.
Nyumba yeah.
Kwa hiyo niwahimize tu Watanzania, mnaweza ukacheza hivi sasa, kila baada ya dakika 2 unaweza ukajishindia kuanzia milioni 7.5 hadi milioni 30. Cha kufanya tu ukumbuke kwamba kampuni namba ya Cheza Pesa ni 551551. Alafu kwenye kumbukumbu namba ndo unaweka zile namba zako 5 za ushindi ikifuatiwa na neno shinda. Alafu tulia, ndani ya dakika 2 utapata matokeo mazuri kabisa kama ya babangu hapa. Na usisahau tu kila Jumapili jackpot inachezwa ITV saa 3:30 usiku. Mimi niwashukuru.